Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Na kingine ambacho kimezungumzwa, Haji Manara amezungumza masuala ya chuki, roho mbaya, kujifanya mwenye timu. Hii inaleta maana gani?
Ya, hiyo inaonyesha kwamba kwa ndani picha yao, kwa sababu katika ile maneno yake amemzungumzia Barbara sambamba na Mohamed Dewji. Kwa maana yake Simba ipo juu ya hao watu. Yaani hao ndio ambao wanaisogeza Simba, hao ndio ambao wanapanga kila mchakato kuhusiana na Simba. Simba si sehemu tena ya kwamba ile dhana ya wanachama, yani kwa maana inabaki kuwa tu dhana Simba ni klabu ya wanachama, lakini kiutendaji, kiuendeshaji, kwa mujibu wa maelezo ya Haji Manara inaonekana kuwa ndani yake haiko hivyo, kwa maana kule ndani inatengenezwa msingi wa namna hiyo, na kuna baadhi ya scenario pia huko nyuma zilishatokea zikionyesha kwamba Mo Dewji ndio ambaye anatajwa kuwa anaimiliki.
Hata hivi karibuni moja kati ya kiongozi ameibuka na kuweza kuzungumza kwamba kuna mambo hayaendi sawa na kuna mambo hususan ya mchakato wa mabadiliko yanakwama kwa sababu watu hawataki kukaa kama bodi. Tuna bodi lakini hawataki kutuita tukakaa tukazungumza kibodi. Mwisho wa siku mtu mmoja au wawili ndo anakaa na kufanya maamuzi, mwisho wa siku anatuletea bwana, tumeazimia hiki na hiki, kitu ambacho si sawa.
Ya kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa kuna vitu vingi huko nyuma ambavyo vinaendelea na kuna michakato tofauti tofauti ambayo inapitiwa kwa namna ambavyo Simba inaenda, na mwisho wa siku sasa vimezungumzwa sana ndani. Unajua moto ukiwa unawaka inawezekana watu wasijue, lakini ukubwa wa moto na moshi ukisambaa, basi watu wakiona wanajua pale kuna moto. Ndio kitu ambacho kimetokea kwa Simba. Maana yake kwamba ndani kulikuwa kuna misuguano mingi, misuguano ya kila aina, na mwisho wa siku sasa imefika hatua imebidi itoke nje. Kwa hiyo huenda Haji ametumika kama ni sehemu, na huko nyuma tulishashuhudia ndio wapo baadhi ya watu ndani ya Simba ambao walikuwa wanazungumza mawili matatu juu ambayo yanaendelea ndani. Tumeshashuhudia mpaka mwenyekiti wa klabu alishajiudhuru, alijiuzuru kulingana na changamoto mbalimbali ambazo ziliwekwa, hazikuwekwa wazi. Yeye akisema tu anajiuzuru kulingana na majukumu ya kifamilia na nini, maana matatizo ya kifamilia. Lakini ukirejea wakati anajiuzuru alikuwa ametumikia tu mwaka mmoja wa mwenyekiti wake. Kwa hiyo kuna vitu ndani vipo. Huenda hiki ambacho Haji Manara amekuja kukitoa kwamba kwanza kulingana na ukubwa wa Haji Manara aliokuwa nao so far, hiyo iko wazi kwamba ni moja ya watu wenye ushawishi mkubwa sana ndani ya klabu ya Simba, na ni miongoni mwa watu ambao wanajua vitu vingi vya ndani ya Simba, kwa sababu Haji Manara yuko Simba tangu Simba haijawa katika ubora huu wa leo. Kwa hiyo amepitia michakato ile yote. Ukimsikiliza katika moja ya simulizi zake akielezea, anakuambia mpaka walikuwa wanapiga simu tairi limepata pancha, wanatumiwa hela nini. Kwa hiyo amepitia kwenye vyovyote vipindi, kwa hiyo anatambua kila hatua. Kwa hiyo imefika nukta inaonekana kuna makubwa zaidi ndani ambayo hayaendi sawa sawa. Kwa hiyo huenda kukawa kunatengenezwa mchakato wa kutaka kumtoa na yeye. Sasa mwisho wa siku labda kwa mazingira ya kumtoa yamekuwa tofauti, kwa sababu tumeshashuhudia huko nyuma pia kuna baadhi ya viongozi katika miaka hii siku za hivi karibuni Simba ipo kwenye ubora wake wameshatoka.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.